Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu unapoziweka hapa. Mwanahabari wa uchunguzi Seymour Hersh amesema uungaji mkono mkali wa rais wa Marekani Joe Biden kwa Kiev unaweza kumgharimu katika uchaguzi mkuu ujao. Akiandika katika makala yake ya siku ya Alhamisi, Seymour amesema inahitajika miujiza kubadilisha kile kilichofanywa na Urusi nchini Ukraine. Seymour amesema Biden anaweza kuitoa sadaka Ukraine kama mafanikio ya sera kigeni wakati wa kampeni za kuchaguliwa tena mwaka 2024. Akiashiria takwimu za uwanja wa vita na taarifa nyingine zilizotolewa na vyanzo vya kijasusi vya Marekani, Hersh Seymour amesema Kiev ilikuwa imetoa eneo la maili 44 tu za mraba tangu ilipoanzisha mashambulizi yake mapema mwezi huu. Hersh ameongeza kuwa Kiev inahitaji miaka 117 kuvishinda kabisa vikosi vya Urusi, akihusisha takwimu hizo na afisa wa jeshi ambaye hakubainisha jina lake. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov amekiri mashambulizi ya Ukraini kuwa polepole, lakini akijigamba kuwa Kiev bado haijapeleka hifadhi ya silaha walizopewa mafunzo na nchi za Magharibi. Wakati Ukraine na washirika wake wa Magharibi wakisisitiza ushindi kuwa mezani, Hersh amesema sera mambo ya kigeni ya Biden inaweza kuwa hatarini ikiwa Kiev itashindwa kutoa matokeo kwenye uwanja wa vita. Mwanahabari huyo mpekuzi ametoa wito kwa wanachama wa Democratic kuchukulia janga linalokuja nchini Ukraine kama wito wa kuamka wanapoingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba msukumo wa mara kwa mara wa wanajeshi wa Kiev umeshindwa kuvunja ulinzi wa Urusi. Zaidi ya hayo, vifaru vizito vya Leopard 2 vilivyotengenezwa na Ujerumani na magari ya kupambana Bradley yaliyotolewa na Marekani yaliharibiwa vibaya kwenye uwanja wa vita na Urusi. Kwingineko, mke wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Olena Zelensky, amesema tupo kwenye hatari ya kupata wagonjwa wengi wa akili. Akizungumza kupitia kituo kimoja cha habari nchini Ukraine, mke huyo wa rais wa Ukraine amethibitisha kwamba kwa sasa ana wasiwasi mkubwa kuhusu mgogoro unaoendelea nchini kwake na kwamba utakwenda kuongeza wagonjwa wengi sana wa akili. Takwimu kadhaa zinaonyesha namna ambavyo kumekuwa na ongezeko kubwa la hofu ya kutokea kwa vita vikubwa zaidi ya ilivyo sasa. Raia wengi wanaishi kwa mashaka na hofu kubwa, huku wakishindwa kujua suluhu au mbadala wa kesho yao. Olena alimalizia kwa kusema na nanukuu, "Uvumilivu wa watu wa Ukraine ambao ulimwengu wote unaozungumza una mipaka na ukomo wake." Mwisho wa kunukuu. Na kwingineko, naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Igor Zakharova, amesema katika mahojiano na vyombo vya habari vya magharibi kwamba Rais Volodymyr Zelensky hatakwenda kwenye mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius ikiwa viongozi wa nchi za muungano wa NATO hawataonyesha ujasiri wa kutoa jibu kwa maombi ya Kiev ya kujiunga na muungano huo yaliyowasilishwa toka Septemba 30 mwaka uliopita. Na tukielekea huko nchini Marekani ni kuwa Ukraine inaweza kulazimika kuipa Urusi sehemu ya eneo lake ili ipate amani. Hayo ni maneno ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. "Nataka watu waache kufa kwa sababu ya vita hivi visivyo na maana," mgombea urais wa Marekani kupitia chama cha Republican Donald Trump amehimiza katika maoni yake. "Nadhani wa Ukraine watakuwa na haki ya kuhifadhi kile walichokikamata tena, na nadhani Urusi pia itakubali hili. Kinachohitajika ni mpatanishi au mpatanishi sahihi, na hatuna mmoja hivi sasa." Mwisho wa kunukuu. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko nchini Ufaransa ambapo zaidi ya watu 400 wamezuiliwa nchini humo katika usiku wa tatu wa ghasia zilizosababishwa na mauaji ya polisi. Jumla ya watu 421 walikamatwa wakiwemo 242 katika eneo la Paris. Hii ni kulingana na ripoti za leo asubuhi. Kulingana na gazeti la Le Figaro, wengi wa wafungwa wanaoshikiliwa na maafisa wa polisi ni wakati ya miaka 14 na 18. Rekodi ya idadi ya waliokamatwa inaonyeshwa maagizo madhubuti yaliyotolewa na waziri kwa wakuu wa vyombo vya kutekeleza sheria, Le Figaro liliandika. Taarifa hizi zinakuja baada ya maafisa wa polisi 5,000 wa ziada waliojihami kwa silaha na magari kutumwa majiani kuzima maandamano na ghasia zilizozuka Jumanne huko Nanterre, magharibi mwa mji mkuu wa Ufaransa Paris, na kuenea katika miji mingine. Maandamano hayo yalisababishwa na polisi kumuua kwa kumpiga risasi kijana wa miaka 17 aliyejulikana kwa jina la Nahel. Maandamano haya ya amani yalizidisha hasira kwa haraka, huku waandamanaji wakichoma magari, kurusha fashifashi na kuwarushia polisi mawe. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alilaani tukio hilo la kijana huyo kupigwa risasi na polisi, huku afisa aliyefyatua risasi.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Uzinduzi wa dawa hii ya Hulwa utafanyika Pemba Mkoroshoni mkabala na ZBC siku ya tarehe 11 Jumamosi hii ya mwezi wa tatu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.